Mwanamuziki kutoka Kenya Victoria Kimani ameweza kuzua gumzo mtandaoni baada ya kufanya moja kati ya podcast huko Kenya kwenye mazungumzo mawili matatu ambao alikuwa akizungumza kuhusiana na career yake ya muziki, na muda mrefu sana ameweza kupoa kwenye kazi zake za muziki. Sasa kwenye podcast hiyo ameweza kuzungumza mambo mengi sana, na ikafika wakati wa kuweza kuzungumza masuala ya wasanii kuweza kufake vitu, lakini pia na kusema kwamba China unaweza ukapata kitu fake, na moja kwa moja akaweza kutoa point, kuna Rolls Royce ambayo iko Afrika Mashariki ama East Africa ambayo ni fake, na moja kwa moja akaweza kulenga kusema kwamba ni ya rangi ya blue. Waliokuwepo pale kwenye podcast walionyesha kama kufurahishwa na kucheka kile ambacho ameweza kuzungumza na kuweza kutaja na kuguess country ambayo ni ipi ambayo anaweza kusema, wakaweza kuguess kwamba ni Uganda, akaweza kusema kwamba ni hapana, na yeye akasema kwamba haja mention kwamba ni Tanzania, ila ameweza kusema kwamba kuna Rolls Royce ambayo iko East Africa yenye rangi ya blue ni fake. Na wote tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ndio msanii pekee kutoka East Africa ambaye anamiliki Rolls Royce ya rangi ya blue. Kwa mujibu wa Victoria Kimani amesema kwamba ni fake, na watu wengi wameweza kuconnect dots kusema kwamba Victoria Kimani hili ameweza kulitupa donge kwa Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndio msanii pekee ambaye anamiliki Rolls Royce ya rangi ya blue kutoka East Africa hapa. Yes, na ukumbuke kwamba Victoria Kimani na Diamond Platnumz wamewahi kuwa na uhusiano mzuri tu kwenye mwaka 2014 ambapo waliweza kuachia nyimbo yao collab ya pamoja ya Prokoto ambayo alifanya yeye Victoria Kimani, Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz. Sasa sijui kuna nini ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa mpaka kuweza kufikia kwenye wakati huu na kuweza kusema kwamba gari ambayo analimiliki Diamond Platnumz kwamba ni fake na sio original. Sikiliza hiki hapa kidogo ambacho aliweza kuzungumza Victoria Kimani kwenye interview hii hapo, na uweze kutoa comment wewe una mtazamo gani kwenye swala hili hapa. Mimi naitwa Kathed, na usiweze kusahau kusubscribe our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. Sikiliza haya hapo mahojiano ya kati ya Victoria Kimani kwenye podcast ambayo aliweza kuifanya.
In Chinese.
A G-Wagon.
So apparently there's some Rolls Royce moving around East Africa. Uh-oh.
Sorry.
Moving around East Africa. I won't say which country, but there's like a...
Uganda.
No. Not
It's a Rolls Royce.
Rolls Royce. Yeah, and apparently it's fake.
And it literally reads Rolls Royce.
Damn.
Yeah, it's blue.
Oh.
Blue.
What made you say that?
Oh!
I didn't say nothing.
Oh my goodness.
I didn't say anything.
That one went over my head.
It went over her head.
I didn't say anything. No, Apana.
Bye.
Hey.
Oh, bye.
You guys are not going to drag me into whatever. I didn't say TZ.
Haya.
So think about
I don't know what you're talking about.
Mkumbuke hakuna suluhisho mkishikwa.
Woo!
Oh, Baz.
And your president will apologize to them.
Moving on.
Just think about a big meow.
Moving on.
That's it.
Wow.
So
Damn.
Wow.
For someone who hasn't been touched this year.
Wow.
Some thoughts I would try to avoid.
Nice. I like how you pivoted.
Oh my gosh.
Very nice.
Wait.